Ebana, kwa mara ya kwanza kabisa toka ili penzi limerudi, watu hao wawili wanaonesha sura zao kwa pamoja wakiwa ndani ya gari, na ni moja kati ya video ambayo inatrend sana kwenye mtandao wa Snapchat. Unajua KAJALA ameweka Snapchat eh.
Yeah.
Pengine imeweza kuleta picha gani mzee?
Yeah, kitu ambacho kinaweza kuonekana hapa au ambacho kinaweza kusema ni kwamba Harmonize pamoja na KAJALA walikuwa wamemiss ile moment ya kuwa pamoja tena.
Ndio.
Mara nyingi au katika siku kadhaa zilizopita tumekuwa tukiona wakiposti videos, lakini pia wakiposti picha, ila ni kila mtu akiwa peke yake peke yake, na tukuwahi kuona picha ya pamoja hususan ambazo zimekuwa zikihusisha yeye pamoja na gari ambalo tunafahamu kwamba alimzawadia.
Yeah. Peke yake alimzawadia.
Sasa this time tumeweza kuona kitu cha tofauti na kuweza kuwaona wawili kama ambavyo watu wengi walikuwa wakitaka kuona kwamba wawaone wawili hao wakiwa pamoja.
Ndio.
Sasa this time wameweza kuonekana pamoja, na tena wameonekana kupitia wakiwa ndani ya ndinga ambayo tunafahamu kwamba Harmonize aliweza kumzawadia mwanadada KAJALA, na sasa ni rasmi kabisa kwamba ile gari tayari imeshakabidhiwa kwa mwanadada KAJALA, na kwamba kilichokuwa kinafanyika ni kwamba alikuwa anafundisha gari.
Ndio. Mwanadada KAJALA Frida.
Tunafahamu kwamba KAJALA afahamu kuendesha gari, lakini this time tunaona ambaye yuko kwenye usukani ni Harmonize.
Ndio.
Labda kunacho kitu hapa ambacho labda walikuwa wakielekezana kutokana na hii picha inavyotuambia.
Yeah. Yeah, kutokana kwamba hapo awali tulikuwa tumeshamsogeza mtazamaji wetu na video ambayo inaonyesha Harmonize akimfundisha KAJALA kuendesha gari, lakini this time around kwa hichi ambacho kinaonekana pia kinaonyesha wakiwa pamoja, na inaonekana Harmonize ndiye mtu ambaye anaendesha.
Yeah.
Kwa hiyo KAJALA pengine kuna vitu ambavyo anavisoma kutoka kwa mtu mzima Jeshi, yani anasoma vitu practical sasa hivi sasa.
Ndio.
Kutokana kwamba labda yani anabidi amuone Jeshi akiwa anaendesha, pengine kuna vitu ambavyo ataweza kuvinotice na yeye aweze kuviapply, kitu kama hicho. Ndicho kitu ambacho kinaonekana katika video hiyo ambayo inazidi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na pengine hatumuoni Paula akiwa karibu na kapo hii kwa sasa, kwa maana ya kapo ya Harmonize pamoja na KAJALA. Na kwenye picha nyingine pia ambayo Harmonize ameiposti inaonyesha wenyewe wakiwa kwenye mazingira ya gym, yeye pamoja na KAJALA.
Yeah.
Pengine labda kipindi hiki wameamua waweze kumexclude Paula kutokana na ile swala ambalo liliweza kutokea, lazima taa washa taa.
Yeah, nafikiri kitu ambacho mwanadada KAJALA atakuwa ameingia nacho na precaution kubwa ni kumhusisha mtoto wake Paula kwenye mahusiano yake haya.
Ndio. Yeah.
Tunafahamu kwamba kama ambavyo tusogeza na taarifa, chanzo kikubwa mwanzoni cha mahusiano haya kuweza kuvunjika kilikuwa ni Harmonize kuweza kutaka kutembea pia na Paula, kitu ambacho kiliweza kuzua mgogoro na kupelekea mahusiano yake baina ya Harmonize pamoja na KAJALA yaweze kuvunjika.
Ndio. Ndio.
This time tumeweza kuona yamerudi na wameweza kusameheana, lakini kitu kikubwa ambacho kimeonekana kuwa ni impossible ni swala la Paula kuwa karibu na Harmonize.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho kama ameweza kutusogeza nacho hapo kwamba huenda labda ikawa ni mkakati wa mama yake kujaribu kumweka mbali asiweze kurudi tena kuwa karibu, kwa sababu tunafahamu kwamba ndo kilikuwa chanzo au ndo ilikuwa ni visababishi vya yeye kuweza kuvunja mahusiano na Harmonize.
Ndio.
This time wamerudi, lakini walikuwa na precaution zaidi, hawataki kumexpose zaidi au kumkaribisha zaidi kwenye maisha yao ya mahusiano mtoto wao.
Ndio.
Na nafikiri njia kubwa ambayo itasaidia ni kuweza kumrudisha kule shule ambako alikuwa.
Yeah.
Tunafahamu kwamba mara ya kwanza Paula alikuwa kule nchini Uturuki akichukua masomo yake ya udaktari nafikiri.
Daktari.
Na moja kati ya watu ambao walikuwa wakisimamia masuala mazima ya mpunga na ada alikuwa ni mtu mzima Rayvanny.
Yeah.
Lakini baadaye tumeona kwamba kumetokea sintofahamu kati yao, kumekuwa na tofauti tofauti kidogo.
Ndio.
Sasa this time around tunaona Harmonize ame take over na kuchukua nafasi ya uzazi, na kwamba ameahidi atashughulika na kila kitu ambacho kitakuwa kihappen kinachomhusisha Paula pamoja na masomo yake.
Ndio.
Sasa nafikiri njia ambayo mwanadada KAJALA ameweza kuitumia kumtenga mbali labda ni kumpeleka shule, lakini pia kumhusisha Harmonize ili aweze kustay away na yeye, lisiweze tena kutokea swala hilo ambalo liliweza kuhappen kipindi cha kwanza.
Yeah, watu pengine wameweza kuhisi kwamba akileta pale labda ataweza kuleta hamu ya kula, kumletea Harmonize mtu mzima Paula, lakini pia inaweza pengine ikazidi kuvuruga penzi kama ambavyo iliweza kuvuruga penzi hapo awali na vitu fulani kama hizo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kikihusu hii couple ya Harmonize pamoja na mtu mzima KAJALA. Watu wa gym gym tunajua wote ni watu wa mazoezi, na kwa picha ambayo wameiposti inaonyesha kabisa tayari wameshaanza kufanya wote Mazoezi, tunajua wote ni watu wa fitness eh.
Yeah.
Mtu ambaye alimuinspire mwenzake ni Kajala. Kajala ndiye mtu ambaye ameanza mazoezi, alimuinspire Harmonize, na Harmonize hapa katikati anasema alinenepa sana kwa sababu ya kunywa pombe na vitu fulani kaa hizo.
Ndio.
Akawa chibonge, na tunajua kwa mwanamuziki ukiwa chibonge, kwa mtu ambaye unastahili ufanye mazoezi labda ya dancing, ufanye performance kali, pengine mwili unaweza ukakukosti, lakini Harmonize this time around ameweza kumaintain mwili wake, umerudi mwili wa kawaida tu na vitu fulani kama hizo. Kwa hiyo tuendelee kuwaona watu wanakuwa watu wa gym gym. Ukiachana na masuala ya umeneja na vitu fulani kama hizo, Kajala kunayo video ambayo Harmonize ameipost siku ya jana, inaonekana ameandaliwa chakula na matunda matunda hivi namna fulani. Pengine labda the way ambavyo Kajala anamtake care Harmonize ndio kitu ambacho kilimsukuma kwa namna moja ama nyingine Harmonize asiweze kumtafuta msichana mwingine na akaweza kumatch naye, ndio maana ameamua kurudi kwa Kajala.
Yeah, nafikiri taarifa ambayo umetoka kutupatia ni moja kati ya sababu pia ambayo iliweza kuchangia, naweza kusema hivyo kwa sababu tunafahamu kwamba kunazo sababu nyingi ambazo Harmonize aliweza kuzitaja, lakini pia hili la kuweza kumjali limekuwa ni moja kati ya vigezo vya mwanadada Kajala kupendwa zaidi na Harmonize.
Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba sasa hivi tunaona Harmonize hatoki nje mara kwa mara na kwamba amekuwa ni mtu wa nyumbani sana, akirekodi video ambazo kidogo zimekuwa zikimuonesha yuko kwenye furaha.
Yeah. Yeah.
Jana kupitia kwenye Insta story ya mwanadada Kajala aliweza kupost kipande cha video ambacho kilikuwa kimuonesha Harmonize akiwa na dance na kuimba wimbo, lakini background yake tulikuwa tukisikia sauti ya mwanadada na watu wengi wakawa wanahoji ni nani, lakini hatuweza kuthibitisha kwamba ni mwanadada Kajala.
Ndio. Yeah. Ya Kajala. Ndio. Ni Kajala.
Kwa hiyo angeweza kuona jinsi gani ambavyo sasa hivi Harmonize amekuwa ni mtu wa ndani, mtu ambaye amekuwa atoki na hana tena zile skendo ambazo tulikuwa tukizisikia kipindi cha nyuma.
Ndio. Ndio.
Hii yote ni inathibitisha ile kauli ambayo aliwahi kusema yeye mwenyewe kwamba akiwa na mwanadada Kajala ni kwamba anakuwa amedhibitiwa sana.
Ndio.
Kuna baadhi ya mambo anakuwa hawezi tena kuyafanya na ana respect kile ambacho Kajala anataka.
Ndio.
That's why amekuwa akimpenda sana. Kwa hiyo utaweza kuona nguvu kubwa ya Kajala kwenye haya mahusiano.
Ndio.
Wako wengi wameenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda labda Harmonize anapelekeshwa kwa sababu anasikiliza kila kitu ambacho anataka Kajala.
Mm.
Na liko swali ambalo waandishi siku moja waliwahi kumuuliza mtu mzima Harmonize kwamba vipi endapo ikitokea mwanadada Kajala amekubali na akakwambia ubadili dini itakuwaje?
Mm. Yeah. Ndio.
Kitu ambacho aliweza kulipunch lile swali na akakataa na kusema kwamba yeye anaamini kwamba swala la dini ni kama imani kwa sababu linatoka kwenye utoto.
Alikataa eh? Yeah.
Yaani ni kama umezaliwa nalo. Kwa hiyo huwezi au hana mpango wa kumshawishi mwanamke wake au yeye mwenyewe kushawishika kubadilisha dini.
Ndio. Ndio.
Yeye ataendelea kukaa hivyo na kucope na kile ambacho mwanamke wake anataka.
Kwa hiyo hata wakioana ina maana Kajala atabaki kuwa Mkristo na Harmonize ataendelea kuwa Muislamu, na hiyo itakuwa ni ndoa ya kiserikali eh.
Yeah, na Harmonize atabaki kuwa Muislamu. Yeah, ndio.
Bana, let us wait and see tuone kile ambacho kita happen kikiwahusu wawili hawa, kwa maana ya Kajala pamoja na Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Nategemea kama maoni yako yatahusika, itakuwa ni muhimu sana kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. You get no more to say kutokea maoni yako kwa comment section, utakuwa umetisha as I told you before. Mimi naitwa Elvis.
Neto Belo.
Sign out.